Taarifa rasmi ni kwamba tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kocha wetu mkuu Zoran Maki, lakini vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wetu wa viungo Sbai Karim, na vile vile tumefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wetu wa magolikipa Mohamed Rashid. Na kwa sasa timu itakuwa chini ya Selemani Matola kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, lakini utawala ukifanya kazi kwa nguvu na kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata warithi katika muda huu mfupi kuelekea mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets tarehe 10. Kwa hiyo niwape taarifa hiyo rasmi wanahabari, na taarifa hiyo rasmi iwafikie wanasimba ya kwamba kuanzia hii leo kocha Zoran Maki, Sbai Karim pamoja na Mohamed Rashid wa magolikipa kwa sasa si makocha wetu tena, ni baada ya mazungumzo, makubaliano na mafikiano ya pande zote mbili, tumeamua kuachana kwa maslahi ya kila mmoja.
Chanzo hasa kilikuwa ni nini?
Chanzo hatuwezi kukiweka hadharani hapa kwa sababu ni mazungumzo ya pande zote mbili, ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya kwamba tumekaa sisi na Zoran, tumekaa sisi na Sbai, tumekaa sisi na Mohamed tukazungumza. Kwa hiyo kile ambacho tumezungumza inabaki kuwa ni baina ya sisi na wao. Kwa hiyo hatuwezi kuwaambia watu wengine, lakini tunachoambia watu wengine ni kwamba tumekubaliana kusitisha mikataba baina yetu. Sasa tukianza kuzungumza sisi kwamba tumeachana nao kwa sababu moja mbili tatu, itakuwa ni kuwavunjia wao makubaliano ambayo tumefikia.
Ahmed, kama kumbukumbu zangu hazitakuwa sawa, utaniweka sawa, lakini Zoran Maki inawezekana kwa ndio kocha aliyodumu muda mfupi zaidi na Simba.
Kaka,
Ana siku 57 katika ajira yake Simba Sports imemfukuza. Na habari zinazosemekana ni kwamba viongozi hawafurahishwi na namna timu inavyocheza. Imefanya usajili mkubwa, lakini wanahisi kocha ndio tatizo. Kwa siku 57 unafikiri imefanya maamuzi sahihi?
Mmehesabu? Zinatosha hizo. Haijalishi ni siku ngapi, ni siku ngapi mwalimu amekaa, lakini kama klabu mmeona hamwezi kufika mnakoenda, na kama mwalimu ameona hawezi kuifikisha klabu huku anakokutaka yeye, hakuna sababu ya kuendelea na huo uhusiano, hakuna sababu ya kuendelea na hiyo mikataba. Haijalishi amekaa muda gani. Mnachopaswa kufanya kwa haraka, kuchukua maamuzi haraka kabla hamjachelewa sana. Kila mmoja ashike njia yake, ili kila mmoja atafute namna bora ya kuanza upya.
Mafanikio ya Simba imekuwa ni kuachana na Zoran Maki kuliko kuendelea naye.
Ya, tunaamini tumefanya maamuzi sahihi kwa pande zote, kwa maslahi ya pande zote mbili, kwa maslahi ya Zoran mwenyewe na kwa maslahi ya Simba wenyewe.
Wakati mnamtambulisha kocha huyu mlisema atadumu kwa mwaka mmoja. Hivi sasa radari zenu ziko wapi? Maana wakati ule ambapo mlikuwa mnamtafuta Zoran mlisema zimetumwa CV kutoka pande zote za Afrika na ulimwenguni.
Ya, kwa sasa tunaangalia, unajua unapokuwa unatafuta kocha unakuwa na ile shortlist yako ya mwisho ambayo inakuwa na watu watatu. Kwa hiyo katika wale watu watatu wa mwisho Zoran ndo alikuwa kinara wao. Kwa hiyo kwa sasa tunaangalia katika wale wawili wa mwisho ambao wamesalia, nani bado yuko sokoni na kama ana fit na aina ya timu tuliokuwa nayo basi tunamchukua. Kwa hiyo mchakato wa kutafuta kocha mpya hivi sasa hautachukua muda mrefu kwa sababu tupo katikati ya mapambano. Tuna mechi kesho dhidi ya KMC, hatuna mashaka tayari maandalizi yameshafanyika na Seleman Matola yuko pale, lakini tuna mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets, nahitaji kwenda tukiwa tumekamilika. Kwa hiyo hadi kuelekea mchezo huo tuna imani ya dhati kwamba tutakuwa tumeenda kwenye mchezo huo tukiwa tumekamilisha sehemu kubwa ya technical bench.
Ahmed,
Taarifa zilizopo ni kwamba Dejan Djordjevic aliletwa na kocha Zoran. Wengi wakawa wanatania mjomba wake, wengi wanatania mahusiano yake. Kuondoka kwa Zoran kuna nafasi gani kwa nani? Kwa Dejan
na Ouattara pia?
Ya, kuweka clear ni kwamba Dejan Djordjevic na kocha Zoran wote tu ni wa Serbia ama ni wazungu unaweza kusema hivyo, lakini hakuna aliyemleta mwenzie.
Mchezaji ambaye kocha alipendekeza ni Mohamed Ouattara kwa sababu amefanya naye kazi akiwa Al Hilal, na mwalimu kuondoka hakuondoi uhalali wa Ouattara kubaki Simba kuendelea kufanya kazi yake. Ni beki mzuri, ni mchezaji ambaye Simba tunahitaji kuendelea kuwa naye, kwa hiyo hakuna ambacho kitaathirika. Watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja ni hawa ambao Zoran ameondoka nao, kwa maana ya kocha magolikipa Mohamed Rashid pamoja na Sbai Karim. Hiyo ndio package moja, lakini the rest wachezaji wote ni independent, na kuondoka kwa mwalimu wanaanza maisha mapya.
Msemaji, kuna taarifa kwamba kipindi cha nyuma mashabiki lakini pia waandishi wa habari walikuwa wanapata gumzo kwamba wakati viungo wanaenda kupasha pasha kule mechi ikiwa inaendelea, alikuwa ananyanyuka Matola na kwenda kuwasimamia, na watu wakijiuliza kwamba wakati mnatambulisha mlimtambulisha pia kocha wa viungo. Hivi sasa mtakuwa mnaangalia nini sasa kwenye kuleta makocha, lakini pia wale wanaosimamia viungo wakienda kupasha na hata mazoezini pia?
Huo ni mpangilio wa majukumu wa technical bench wenyewe, nani afanye nini kwa wakati gani. Lakini sisi jukumu letu ni kuajiri kocha msaidizi, kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, tunawakabidhi timu. Sasa nani atakuwa anawapasha wachezaji misuli, nani atakuwa anawapikia chai?